Wakati taifa la Tanzania likitajwa kuwa miongoni mwa mataifa manne duniani ambayo yanaongozwa kwa wingi wa bioanuwai, kwa maana ya mtawanyiko wa viumbe hai ikiwemo mimea pamoja na wanyamapori, swala la utafiti linatajwa kuwa moyo au roho ya uhifadhi wa wanyamapori.
Hatuwezi tukahifadhi wingi huu wa bioanuwai nchini Tanzania bila kutumia matokeo sahihi ya utafiti.
Machi 3 kila mwaka ni siku maalum kabisa ya wanyamapori duniani. Pamoja nami nipo na mkurugenzi wa tafiti kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI, Dr. Julius Keyyu.
Kauli mbiu ya siku ya wanyamapori mwaka huu 2022 Machi 3 ni kurejesha spishi au jamii za wanyamapori ambazo ziko katika hatari ya kutoweka. Na kwa kuwa tuna bioanuwai nyingi nchini Tanzania, Tanzania inatakiwa iwe miongoni mwa nchi ambazo utafiti wa wanyamapori litakuwa ni swala la kufa na kupona, ili hii bioanuwai nyingi iweze kuhifadhiwa vizuri.
Unafikiri utafiti una nafasi gani katika uhifadhi wa wanyamapori?
Uhifadhi wa wanyamapori lazima utokane na matokeo ya utafiti. Kama tunaweza kufikiri kwamba tunaweza tukahifadhi bila utafiti, tutakuwa tunajidanganya, maana moyo wa uhifadhi ni utafiti.
Watafiti hao kazi ambayo wanaifanya inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera rafiki, tunakuwa na sheria rafiki, lakini vile vile tunakuwa na mipango ambayo kimsingi ni mipango mikakati kwa lengo la kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinahifadhiwa vizuri.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.